Naitwa Catherine Syombua Muoki kutoka Machakos County, Nzaikoni. Kwa maisha yangu, shule nilisomea Nzaikoni Primary, haikuwa mbali na nyumbani, na maisha yangu haikuwa mzuri, ilikuwa ya kung'ang'ana, ya kubahatisha. Maisha yenye nimepitia kutoka nikiwa mdogo, kuanzia wakati nilikuja kujijua na kujielewa. Ilikuwa ni kama niko darasa la nne. Ilianzanga na mambo ya school uniform, sina uniform, nafukuziwa uniform, nafukuziwa school fees. Nikaanza kutoroka toroka shule, ikakuwa ni kama ni grudge kwangu na mzazi wangu. Natoroka naenda kwa shosho yangu, natoroka naenda kwa auntie yangu. Nikijaribu kuambia baba yangu inakuwa ni shida kwa boma. Sasa ikafanya hivi nikiwa class 5, ikakuwa nguo yangu ya shule ilikuwa mbaya sana. Mamangu akanilazimisha kwenda shule na nikakataa. Sikuenda shule. Kuna kazini yangu alikuwa anaitwa Mwende. Mwende alikuwa ananijali sana. Mwende mamake alikuwa sister ya babangu step. Akakuja akaniletea nguo yake ya shule moja. Nikavaa hiyo nguo. Kuvaa hiyo nguo, mamangu alichotanga makaa ya moto akanirushia. Nguo ikachomeka chomeka mashimo. Sasa ikakuwa ni shida. Penye auntie yangu alimuuliza, akasema mimi ndio nimerusha nguo kwa makaa. Sasa nikaona auntie atanichapa, mamangu atanichapa, babangu hataki kuniona, ikabidi nikatoroka. Kutoroka nilienda nikasurura, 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 nikasurura. Kukula ni shida, kulala ni shida, kuishi ni shida. Maisha imekuwa ngumu. Anatuma vijana wanitafute, wakinipata wanipeleke nichapwe. Sasa nikaona hii maisha haifai, mimi nikaenda kwa shosho yangu. Nikaenda nikaelezea shosho yangu, shosho yangu kumuelezea, shosho yangu aling'ang'ana, akakuja mpaka kwa hiyo mboma. Ilikuwanga siku ya Saturday tukielekea Easter. Venye waliongea, wakaongea, wakaongea, mamangu aliniambianga, hata naweza kukutoa ukufe venye Yesu alikufanga akaokoa watu, lakini wewe huwezi okoa mtu. Shosho yangu akamuuliza, mtoto wako amekuwa Yesu? Akamwambia naweza mtoa akufe juu amenichokesha. Nikamuuliza, mam, nimekuchokesha na nini? Mam, nakukoseanga nini? Mam, kama nakosanga sikutakangi na sikutambuangi. Sasa kutoka hapo akili yangu ikarudi nyuma na nikafikiria, nikaona kabisa kabisa huyu mama ni kama si mama yangu.
Wakati huo ulikuwa umekaribia miaka kama ngapi hivi?
Hiyo wakati nilikuwa na miaka kama 11. Juu shule mimi nilisoma na shida, nikirudia madarasa, nikirudia. Nyumbani kukiwa na issue, haikuwa lazima niende shule. Unaamushwa, unaambiwa uendi, enda hii shughuli fulani. Unaamushwa uendi, enda hii shughuli fulani. Na hapo niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Nikakuja nikafanya class 8. Lakini ya kung'ang'ana, ya shida. Baba aongei, amekuwa tu kama kizuzu, hata nikimuelezea shida hii, shida hii. Shosho yangu ndiye alikuwa anatumika sana sana. Wakati nilikuja nikafanya class 8, hiyo kitu iliniumanga juu nilikuwa na marks 346. Venye result zilikuja zikatoka, madhangu alikuja akaniambia haezi peleka malaya form 1, anangojea university material.
Na sasa hiyo umepita mtihani.
Sasa hiyo nimepita mtihani na nimeng'ang'ana yangu yote, na nakumbuka vizuri nikienda kufanya KCPE, wengine wakifalishwa mzuri, mimi nilitembeanga mguu bure, na ni wakati wa mvua inanyesha, El Nino, lakini nilitembeanga mguu bure hivi mpaka watoto wananichekelea, mtoto wa ticha, mtoto wa ticha, unakuja shule bila viatu, mpaka naboeka. Ikifika masaa ya lunch, saa hiyo ni wakati wa exam, wengine wanaenda kukula lunch, mimi sina kitu.
Inabidi nafuata uncle yangu mwenye tulifanyanga exam na yeye, brother ya mama yangu ndiye nafuata, anibuyie mandazi moja ya peni 2, kule hiyo nikunywa maji nirudi class. Sasa venye alikuja akasema hawezi somesha malaya, anangojea university material, mi nikavumilia, lakini kwa roho iliniuma. Nikajaribu nikatoroka, nikaenda kwa auntie yangu, nikaenda nikaongea na auntie yangu, nikamuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea. Lakini auntie yangu wakati alikuja nyumbani kuongea na mama yangu, hakunitetea kama mtoto. Aliongea kujitengenezea jina na akaongea kuniitisha mimi kama mfanyikazi, niende nifanye kazi kwake, anifunze kushona sweta, na ikabidi nikubali. Lakini wakati nilienda hapo, nilifanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ikanilemea.
Upande gani? Nairobi ama ilikuwa wapi?
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Oh, nyumbani.
Bado hiyo wakati sikuwa nimefikiria kuja Nairobi, tuko ushago.
Okay.
Nilifanyanga kazi mwezi wa kwanza, nikaitisha mshahara yangu, akaniambia mshahara amepea mama yangu. Si, mimi sinanga mahitaji ya pesa. Akaniuliza, si unakula, si unakunywa, si sabuni unapatanga? Tulia hapa, ile kitu hiko, ukikosa sabuni, ukikosa nini, ukikosa nini niambi, lakini pesa nafaa kupea mama yako, ndiye amekuzaa na ndiye anafaa kubuyia wengine chakula. Nikang'ang'ana mwezi wa pili, mwezi wa pili ikaisha. Ai, nikaona hapana, nimeishiwa mpaka slippers nafunga na karatasi. Ai, mpaka nguo za ndani sina, kupata pants ni shida. Ananiambia nikata kate leso, hizi leso za cotton nitumie hizo. Hai, nikaona hii maisha hapana. Alikuanga na nduka, alikuwa anauza maziwa, bwanake alikuanga sub chief. Mi nikaamua kuwaibia na nikaamua na nikaamua kabisa. Sasa nilikuja nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, venye ilifika month end, nikakuja tu nikamuuliza ile neno, "Auntie, na pesa yangu iko wapi?" Sasa hiyo pesa yenye nauliza ni ngiri 3, ndio nangojea for a whole month. Akaniambia, "Pesa nilipea mama yako, kama kuna pesa utakuja kupewa, itabidi ungoja ngoja." Kamwambia iko sawa auntie, lakini haina shida. Sasa kesho yake aliamka akaniachia tu kazi venye ananiachianga kazi, akaniambia, "Kwa hivyo unakuja kwa nduka leo saa 9, usikuje mapema. Leo nafaa kushona tu socks peke yake, hakuna kitu kingine nashona." Nikamwambia iko sawa. Kwa bahati mzuri, nasemanga ni bahati mzuri ya Mungu na ni Mungu alinielekeza. Na nisemanga hata kama nilikosa, niliambianga Mungu asante. Alisahau kufunga rumu yake. Na mimi nikaenda kufungua rumu yake, nikapata ameacha pesa. Hiyo wakati hakukuwa hii noti ya ngiri, iko imetoka. Ilikuwa ya 500, ya 100, 200. Mimi nilihesabu pesa yangu mzuri, nikahesabu, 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 ikafika ngiri 6. Na ile kitu ingine nilichukua kwa hiyo nyumba yake, nilichukua mkate na maziwa. Juu nilikuwa njaa, shibe, kama itabaki ukule, kama itaisha, we lala. Unaambiwa hata kesho ni siku. Nilichukua mkate na maziwa na nikachukua paper bag ya green. Mi sikuwa na manguo, sikuwa na viatu, nguo napata ni moja, nguo ya ndani ni moja, bra hata hauna. Nikaweka tunguo twangu, lakini nilimuibia slippers yake yenye alikuwa nayo. Mi nikavaa na nikaenda. Kwenda kufika nyumbani, nilienda nikaelezea mamangu mzazi chenye nimefanya na venye kumekuwa. Mamangu alinigeukia kama mnyama. He, nikaona hii maisha nayo haitawezekana, imekuwa ngumu, imekuwa shida, imekuwa stress.
Sasa nikaamua kuenda kwa anti yangu, sister ya mama yangu. Huyu alikuwa sister ya babangu. Na mahali naenda ni karibu Athi River na sijui yuko. Na nikaamua nitaenda, na saa hiyo ni saa 8 ya usiku, ya majioni. Nilitembeanga, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Kitu saa 12 ndio nilikuwa mahali tulikuwa tunapaita forest. Na niko peke yangu na ni usiku. Mimi nikakaa chini. Niko njaa, niko kiu, nimechoka. Kukaa chini hapo usingizi ilinichukua. Na nikalala, na ni ndani ya msitu kwa forest ndani. Nililala, nikalala, nikalala, kujisikia tena nikajisikia kitu saa 2. Kuamka mimi niliamka nikakaa chini, nikakula mkate yangu, nikakunywa maziwa na nikaanza safari tena. Kwenda kwenda kufika kwa ile soko inaitangwa Miwani. Sasa nilifika huko, sasa sijui njia ni kupanda, njia ni kuteremka. Lakini niko hapo, niko 50-50, nasema nikitaja jina ya mtu fulani, juu anaitwa mtu fulani na ni mtu wa biashara, lazima nitamuonyeshwa. Kwa bahati mzuri ya Mungu tu nikikaakaa hivyo nikamuona, nilikuwa namjua. Nilikuwa namuita Ango, nikamuita Ango. Sasa hiyo ni saa 3 ya usiku. Anita jina yangu ya Kikamba, Syombua, unafanya nini huko hii masaa? Nikamwambia natafuta kwako. Kwa nini umekuja usiku na umekuja peke yako? Na hatujaambiwa. Nikamwambia Ango kwenda nyumbani, na akanipea mtu. Kaniambia enda na huyu akupeleke mpaka nyumbani. Mimi nitakuja masaa mengine. Kutembea kidogo distance, alirudi akaniita. Akaniuliza umekula? Nikamwambia nimekula. Akaniambia sawa eh? Enda. Mimi nikaenda mpaka nyumbani kwake, nikaenda nikafika. Na anti yangu akanikaribisha. Na tukakaa mzuri. Tulikaanga wiki 2, mamangu akakuja akanikujia tu hapo hapo. Na akanitoa hapo na nguvu. Na akaleta fitina mingi. Na mpaka akasema niliiba, nilifanya, nilifanya, nilifanya. By that time hiyo pesa sikuwa nimetumia. Nilikuwa nayo. Lakini anti yangu alikuwa anajua niko nayo, nimempea na nimemwambia zingine nibaie manguo. Anti yangu alimwambia kama ni pesa Jane ameiba na esalipa. Akasema ataki. Anataka nirudi huko nikafanye kazi nilipe hiyo pesa. Anti yangu alikataanga, akamwambia Jane hakuna mahali anaenda. Akamwambia kama haendi na hapa kwako akai. Arudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nilirudi nyumbani, lakini maisha ili change tu kwa wiki moja tu. Akajifanya amekuwa mzuri, amebadilika, hakuna maneno. Lakini kutoka hapo mamangu mzazi alinitesanga mpaka mi mwenyewe nikaamka hivi na nikitembea kwa barabara najiongelesha. Ndio nilipatananga na mwanaume. Mi sikuwa najua mambo ya wanaume, sikuwa na time ya kutongozwa ama kupendwa ama juu niko busy, akili imejaa, unafurugwa. Nilipatana na mwanaume mwenyewe, tulienda tukaongea na akaniambia anatafuta bibi, nikamwambia hata mimi naweza oleka, na tukaenda kwake. Kwenda kwake tuliendanga, wakaenda wakatumana nyumbani. Babangu akasema msichana wake hajafikia kiwango ya kuoleka. Mamangu akaamua kunikujia, nikakataa na nikakaa hapo nyumbani. Sasa mahali nilikuwa nimeoleka. Nikiwa hapo, naye shetani ni nani alalangi. Nilikuja nikazaa msichana wa kwanza, nikazaa msichana wa pili, nikazaa msichana wa tatu. Mwanaume akaniambia yeye si wa kulea wasichana.
Na mwanaume akanikana na akaniambia mpaka hapo mambo ya kuzaliwa wasichana mimi siwezi. Ufai kuzaa wasichana watatu wakifuatana, tutazaa mpaka wapi? Kamwambia mimi mtoto si mimi nileta mtoto, Mungu ndiye alitanga watoto. Akaniambia hapana. Cheni nao hii imezidi. Hiyo wakati nikiwa na huyo msichana wangu mdogo, sikuwa nimechukua ID. Ilionekana kama sina ID. Nikaamua kushughulikia mambo ya ID. Juu saa hiyo akili yangu imeanza kupanuka, nafikiria, naona mbali. Sasa kidogo kidogo nikakuja nikamwambia nisaidie ID yake, nikachukua ID. Akaniambia ID yake atapea mwenye atamzalia kijana. Nikaachana nayo. Nikaenda nyumbani kwetu nikaomba mamangu ID akaninyima. By that time babangu alikuwanga mgonjwa. Lakini nilijaribu kumuongelesha, tukaongea na yeye, tukaongea, tukaelewana. Nikamwambia anisaidie ID. Nataka kwenda kuchukua ID. Hakuninyima, alinipeanga. Nikaenda nikachukua ID. Kwenda kuchukua ID ile tu careless ya mama. Waiting nikawekelea tu kwa meza, mwanaume akaiona, ikakuwa kesi. Umeenda kuchukua ID na ID ya babako. Wewe si bibi yangu. Kutoka hapo shida ikaanza hapo. Mwanaume akaniacha kwa mboma, akaenda kwa soko, akakodisha nyumba, akaoa. Mimi nikabaki mimi na wazazi wake. Na by that time mamake alikuanga mgonjwa, alikuanga na shida ya asthma. Sasa mimi ndio nimeachiwa hiyo familia, ndio nimeachiwa hiyo majukumu, ndio nimeachiwa hiyo mzigo yote. Nilijaribu kung'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kwa hiyo hali niking'ang'ana, ndio nilikuja nikapata mimba ya mtoto wangu wa nne. Nikazaa kijana.
Huyu mwenye unapata na nani sasa?
Huyo nilipata nje ya mboma.
Juu ya kujitafutia.
Juu ya kujitafutia na kutafutia hawa wazazi. Juu sikuwa na otherwise. Kuzaa kijana, mwanaume akaamua kurudi kwa mboma. Sinya aliamua kurudi kwa mboma, babake alikuja akamkataa na akamfukuza, akamwambia venye ulienda na ukaoa na ukatuacha, acha tukae aje. Nilikaa, nikakaa, nikakaa, nikalea watoto, nachunga wazazi. Yule mwanaume kwa ile nyumba yangu yenye aliacha nayo, akaenda akaleta yule bibi mwingine hapo. Maisha ikamlemea, akashindwa na kulipa nyumba, akashindwa na kujilisha, akamleta hapo. Kuna watoto wanne na yule mwingine ako na wawili mapacha wasichana. Ilikaanga ikakuwa ni maisha ngumu, maisha ya shida. Juu mwanaume atoki, mwanamke atoki. Mimi ndio naamka, nachukua avocado napeleka soko, ama mandizi ama mboga. Chenye nakuja nayo ndio inakuliwa. Nikaona hii maisha ni maisha ngumu, maisha ngumu. Kaamua kurudi kwetu nyumbani. Sio hiyo wakati nikiamua kurudi kwetu nyumbani, sikuwa najua kama niko na mimba ingine.
Hii ilitoka wapi?
Hii mambo tu ya kuwaso na kutafuta, kutafuta, kutafuta. Sasa penye nilirudi nyumbani, nikakuwa nao nyumbani huko maisha ndio mbaya zaidi. Babangu ni mgonjwa, mama akiamka asubuhi ni mambo ya kanisa, majioni kwa kanisa, masaa yote yako hivi yako hivi. Mimi nikaamua kujituma na kufanya barua zangu. Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nilikuja kurealize niko na mimba ikiwa na miezi 3. Na nikajaribu kung'ang'ana kufanya abortion. Lakini ikashindikana. Na nikajikaza, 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 nikajikaza mpaka nikazaa huyo mtoto. Mwenye saa hii ndiye last born wangu. Mwenye saa hii siwezi kukuonyesha baba yake. Na nikazaa huyo mtoto. Kuzaa huyo mtoto nilipatananga na mateso mingi sana. Mtu wa kwanza kunionyesha kabisa kabisa ananichukia ni sister yangu.
Sister yangu mdogo wangu ndiye alikuja akaniambia, sis, kama ni mtoto wako tandika magunia mlale hapo chini, hii kitanda inanuka vibaya. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia sababu hakuna sabuni ya kuosha manguo. Mimi matandiko yangu usilalie na mtoto wako. Nikamwambia iko tu sawa. Kachukua mtoto wangu, kuna nyumba yenye sasa babangu yenye alikuwa ameanzisha kujenga yenye iko imeisha. Tafutanga gunia, nikaweka gunia na nikatengeneza room moja, tukaingia hapo mimi na mtoto wangu na wale wengine. Maisha yangu ikarudi hapo. Kwa nyumba yenye haina mlango, hakuna nini, hakuna nini, lakini tulikuwa tunatandika magunia tu chini. Lala. Niling'ang'ananga nikalea mtoto wangu, nikalea mtoto wangu, wengine hawaendi shule, wengine chakula ni shida. Mary tukaongea na yeye akaniambia, Jenny, hii maisha itakusaidia. Acha huyu mtoto hapa kwa hii mboma, kama ni kuua waue, twende uende Nairobi, uende tafute kazi. Unaweza toka ukuje na riziki. Lakini ukikaa hapa hii maisha hakuna mtoto mwenye atasoma. Nikamuuliza Mary, na nitakuja aje? Sina simu, sina fare. Aliniambia nitakuachia fare. By that time tulikuwa tunalipa ngari 120 basi kutoka Machakos mpaka Nairobi. Aliniachianga fare ya 300 na akaniandikia namba ya simu. Kaniambia ukifika Country Bus omba simu unipigie nitakukujia hapo. Sasa kutoka hapo nikakaa hivi, nikakaa wiki 2, nikang'ang'ana, nikafanya fanya vibarua, nikafanya fanya, nikafanya fanya. Sasa hiyo mamangu na huyu msichana wangu mkubwa first born wangu wanaelewana. Wengine hataki kuwaona.
Anawatenga.
Anawatenga. Anawanyima mpaka chakula. Sasa siku moja ni siku yenye niliamua nitatoka sasa na nitaenda. Na nikaamua kabisa naenda, hata kama sina kazi nitaamua mbele kuzuri. Nilionganga na huyu msichana wangu wa pili, na huyo mtoto wangu nampendanga sana. Mpaka hata saa hii nasemanga huyo ndio roho yangu. Alikuanga na kaskati ya purple na katop ya maroon. Nilienda nikafanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 8 hivi. Nikalipwa 120. Na nikakuja nikafungilia huyo mtoto hiyo pesa kwa blouse. Nikamwambia Maureen, nilikuwa namuita mbele, hii pesa usipee mtu. Weka shosho akikuja umpe hiyo pesa wabaie chakula. Akaniuliza mamu, na akipea Seth peke yake? Nikamwambia usimpee yote. Mpee hii ya karatasi, hii ingine baki nayo. Akikosa kuwapea chakula muendee mandazi. Mkule na mula. Kamwambia mimi naenda lakini sikuji. Akaniuliza mamu, unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda na sikuji. Kama nikukuja nitakaa kaa ndio nikuje. Kamwambia na usiambie mtu. Kaniambia mamu, sitaambia mtu. Hapo ilibidi nitoroke. Hapo ndio nilikujanga Nairobi na nikaanza maisha yangu ya Nairobi. Nikaanga wiki 2, wiki ya tatu nikapata kazi. Kazi yenye nilipata ilikuwa kazi ya bar.
Na hiyo wakati hujaifanya kazi yote ya bar?
Sikuwa najua harufu ya pombe. Lakini hiyo wakati niliingia kazi ya bar, kazi yenye ilikuwa ngumu, kazi ilikuwa mzito, kazi ya ma-stress. Na tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi. At least nikakuja nikachange maisha yangu. Nikang'ang'ana, nikafanya kazi, nikachukua watoto wangu, nikawaleta Nairobi. Na tukasonga, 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 nikakuwa hapo sasa sina shida, sina stress, mambo ya watu wa nyumbani nimeachana na wao, hata siongei na wao, sina shughuli na wao. Sikakuja kufikia hii wakati wa corona. Sasa wakati wa corona maisha ikakuja ikaharibika tena.
Msichana mwenye nilikuwa nimesomesha, nimempanga, ni kama anaweza nisaidia, anaweza nishika mkono, na yeye akanigeuka. Anafanyanga Westland Quickmart. Alinigeuka na akakuwa ni kama anijui na anitaki kuniona, na ni kama yani ni kama mimi si mama yake. Hata simu si lazima ashike. Na nikaachana na yeye. Sasa venye ilifikia hiyo wakati wa corona, sasa ikabidi mtu akanyange nje atafute na njia zozote. Juani watoto niko na wao. Huyu msichana wa pili na yeye ndio huyu amepata mimba. Niko na yeye hapo kwa nyumba. Sina otherwise, sina wa kunisaidia. Hapo ilibidi niingie malaya. Hapo ilibidi nikanyange kwa street nijiuze. Saa hiyo polisi anakukimbiza. Saa hiyo una yani maisha sijui hata sijui naweza elezea ilikuwa maisha ya aina gani. Najaribingi kufikiria ilikuwa maisha ya aina gani mpaka nashindwa. Ni usiku polisi anakukimbiza. Ni usiku bado unaogopa mwizi. Ni usiku bado unang'ang'ana utapata nani wapi akupea hata kama ni 100 ama 200. Pelekea watoto kwa nyumba. Hapo niliingia hiyo maisha, nikang'ang'ana na hiyo maisha. Nikang'ang'ana na hiyo maisha, nikang'ang'ana na hiyo maisha. Kakuja kafikia wakati kagonjeka. Fenye niligonjeka nikapelekwa Mbagathi kwenda kupimwa, nikajipata niko na ugonjwa.
Pole.
Kujipata niko na ugonjwa venye nilitoka OC. Sasa niliamua sasa acha, au nimeng'ang'ana kutafuta, sina nini, sina nini, sina nani wala nani. Sasa hapo nikaamua kujiwaste.
Kidogo tu Jennifer, kidogo tu turudi pale nyuma. Wakati wako wa kwanza kuingia street, nani alikuintroduce na ni changamoto gani ambazo ulianza kupitia kwa hii street?
Mwenye alikuja kuniintroduce kwa street ni wanawake marafiki wenye nilikuwa nafanya kazi nao kwa bar. Unaona ile wakati ilikuja baa zikafungwa, kukasemekana hakuna kufungua.
Yes.
Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anajua mambo ya street sana, ndiye alikuja akanipeleka hapo, tukaanza kuendaenda na yeye. Masiku kidogo akaniambia yeye atakangi shughuli zake na mtu, kila mtu ajipange kiyeye. Huyo ndiye alikuja akaniingiza hiyo kwa street, lakini ilikuwa na changamoto nyingi.
Ukisema wengi walikufa, tuelezee mbona?
Ilikuwa inaenda hivi, kama umetoka nje unaweza elewana na mtu, twende nikubaie pombe ama nikubaie chakula, twende nikulalishe nikupee hii hesabu. Na unajua binadamu ni binadamu, kuna wale watu wenye si waaminifu. Unaweza amua uende na huyu mtu, kumbe yako na intention fulani. Wengine unaweza enda na mwanaume kwa nyumba, mumeongea, mmeelewana kwa ile nyumba, ukiwa kwa hiyo nyumba bibi yake akuje ama watu wa familia wakuje wakupate hapo, wakufahamie, unakatakatwa ama unadungwa kisu. Kama mimi niko na kisu hapa, nilidungangwa.
Tueleze ilikuwaje?
Sababu ya kudungwa kisu ilikuwa hivi, mwanaume tuliongea tukaelewana, hii wakati ya usiku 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 usiku, akaniambia twende kwa nyumba, nikakubali kwenda kwa nyumba. Kuna ile pesa tulikuwa tumeelewana, alikuwa amenipea hiyo pesa, na nikaulizia mambo ya chakula, akaniambia chakula si lazima, kila mtu akule mfuko yake. Penye tulienda tukafika, tulienda tukamalizana, nikamwambia nifungulie nitoke. Aliniambia pesa yangu haijaisha, lazima hii pesa yangu ufanyie kazi mpaka iishe. Na kwa hiyo dakika mlango ikabishwa na akafungulia mwanamume mwingine na kichwa ngumu.
Ile kwenda kung'ang'ana nichukue nguo nivae, ndio alichukua kisu akanidunga. Na hakuwa ananidunga mguu. Aliniambia hata hiyo kitu naweza ipasuanisha na hii kisu. Na nikajaribu kushout. Lakini niling'ang'ana, nikafikia mahali nikatoka nje. Kutoka nje nilitoka nikiwa uchi. Nilifika nje, akanirushia nguo nikakimbia mimi nikaenda. Na nikaona hapo maisha iko ngumu.
Pole. Naam. Wakati ambao ulipimwa ukapatikana kwamba madaktari walikuambia umepatikana uko na ugonjwa kwa mwili. Tuambie sasa safari yako hapa, unasema kwamba uliweza kujiachilia sasa zaidi. Tuelezee ni kujiachilia ya aina gani ambayo hii ulikuja ukajiachilia?
Sasa unaona hiyo wakati ndio nenda nikapimwe, sikuwa nimeenda kujipeleka kwenda VCT. Nilikuwa na shida ya akili. Kwenda kutibiwa haileti shangwe, haiko hivi, haiko hivi. Nikiongea na mandugu zangu hakuna mwenye ananishughulikia. Sasa daktari mmoja nikaongea na yeye, akaniambia, "Catherine, si ufanyiwe hii shughuli na hii na hii tuone iko aje." Nikamwambia iko sawa. Iko sawa. Lakini kujibu nilijibu kama sijafikiria kwa akili yangu. Venye alinipima results zikatoka, nilisikia ni kama kichwa inakimbia, ni kama akili imeharibika. Na kujaribu kuniuliza utaanza madawa, nikamwambia iko tu sawa, lakini madawa nitajianzishia mwenyewe. Na nikatoka hapo na nikakuja nikaingia kwa mtaa sasa. Nikaamua venye nimepewa hii kitu, acha na mimi nipeane. Nilijaribu, si usiku si mchana, si yani sitaki kujua hata mwenye tunapatana, hata kama ni nani. Nilifanya hiyo shughuli nikaona hainisaidii.
Ukisema usiku na mchana, kwani kwa mchana ungeenda na wanaume wangapi na usiku ungeenda na wanaume wangapi na wanakulipa pesa ngapi sasa hivi?
By that time hata sikuwa na eka akili kwa yani pesa unilipe. Sitaki pesa, lakini tu nikupea ugonjwa. Sikakuja kafikia mahali nikaona hapa mimi ndio najiwaste. Kwenye natembea, kwenye najaribu nasema nawapea ugonjwa, naona mtu tu ako strong, mimi ndio nimeendelea kukonda. Ai. Nikaona hapana.
Labda mam, kwa approximation yako kwa siku, wakati ambao ulipata ugonjwa, kwa siku ungeweza kwenda na watu wangapi, like mchana alafu usiku, like watu wangapi?
Sikuwa na care. Kwa mchana ningeenda na wanaume hata watatu ama wanne, na kwa usiku kuna yule lazima nitaenda kulala kwake, na sitaki kujua.
For how long? Mwaka, miezi?
Ilichukua kitu kama miaka 3 nikifanya hiyo shughuli.
Da. Pole, najua kwamba ni uchungu ambao ulikuwa unapitia ndani. Na huu wakati hawa wanaume walikuwa wanajua kwamba uko affected?
Hawakuwa wanajua, but wengine tukikosana nilikuwa nawaambia. Yaani juu inaniuma na niko na uchungu, nilikuwa nahakikisha na wewe nitakuambia usikie kama mimi. Kwa hivyo ilikuwa maisha mbaya na ngumu.
Wakati uliona mwili wako unadhoofika, wale ambao maybe umekuwa nao bado wako na afya zao njema, huu wakati ulikuwa unatumia dawa wewe mwenyewe?
Sikuwa natumia dawa.
Ulikataa mpaka dawa?
Nilikuwa nimekataa mpaka dawa. Nilikuwa nimekataa mpaka dawa.
Unakujaje kuamua sasa urudie dawa wakati uliona mwili umedhoofika?
Sasa nilikuja nikakaa, Penye niliona mwili umedhoofika. Saa hiyo nilikuwa nimeacha mpaka watoto, nimewatupa, hawana makao, kulala ni kwa vibanda, sitaki kujua ama. Nikakuja tu nikaongea na mama mwingine, rafiki yangu. Huyu mama hiyo by that time alikuwa anauza chang'aa. Tukakuja tukapatana, tukaongea na yeye, nikamuelezea mashida zangu. Hiyo wakati ndio huyo mama alinichukua kama mtoto wake, akaniongelesha, akakuja akachukua huyu last born wake wangu, akaniambia anakaa kwake. Na tukaongea na yeye, tukaongea na yeye, akaniambia hata kwa nyumba sitakuwa naenda mahali unaendanga kulala. Hiyo wakati nilikuwa naenda kulala kwa mwanaume na sijali watoto wangu.
Tunge make sure kwa mwanaume lazima ungelala. Hakuna siku ambayo ungekosa kulala kwa mwanaume.
Nilikuwa nalala kila siku.
Na ni mwanaume mmoja ama tofauti?
Tofauti. Mwenye tumepatana. Hata kama ni usiku kwa barabara ukitembea hivi, mwenye unapatana ni hiyo ndio huyu akwambie twende. Wewe rada safi. Mbona tu huyu sijaenda na yeye, huyu sikuenda na yeye, nataka tu nihakikishe wewe nimekupea ugonjwa.
Ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia approximate for miaka 3, ni watu kama wangapi wewe unaweza ona kama walipitia kwa mikono yako?
Hata siwezi sema. Ni wengi. Juu sikuwa nasunguka area moja. Nilikuwa najaribu kutembea. Nikiona kama laini 7 haileti shangwe, naingia mashimoni, napanda darajani, naenda mpaka Yaya. Bora tu nikienda hiyo area nisikose mtu. Hata kama hana nyumba, nisikose mtu.
Na ni vijana, wazee?
Wote. Wote, sikuwa nachagua. Hakuwa hata ni mtoto, si rika yangu, hakuwa hivyo tu.
Labda niko sure, nataka kwanza kabla tuendelee sana. Kuna wanaume ambao wanakutazama saa hizi. Nao hawatumii protection. Nini ambacho unaweza taka kuambia huku nje venye kuko? Kama wewe ulipitia pale, je, kuna wanaume ambao saa hizi wanaacha mabibi zao wanaenda pale kwenye street. Nini ambacho unaweza taka kuwatahadharisha?
Mimi ile kitu naweza waambia ni hii maisha ya nje ya kusurura na kutangatanga. Haiwezi saidia mtu. Maisha yenye inasaidia mtu ni kusimama na ukweli na kuwa mwaminifu kwa Mungu na kuwa mwaminifu kwa bibi yako. Juu hata kama ni mwanamke umeshika pale nje, unampenda aje, umetumia protection, lazima siku moja atakuja kukudanganya. Ama koroga tu hiyo akili yako, uone, ah, huyu nimekaa na yeye masiku mingi, hawezi kuwa anafanya hayo, ni muamini na hujui nini iko ndani yake. Kwa hivyo kumcha Mungu, kukaa ndani ya Mungu na kuwa mwaminifu, hiyo ndio kitu ya maana.
Alright. Ukaongeleshwa na ule mama akakuongelesha.
Alikuja akaniongelesha hiyo siku, akaniambia nalala kwake. Na yenyewe hiyo siku nilala kwake. Kesho yake asubuhi akaamka, akakuja akanichukua. Akaniletea manguo za kubadilisha. Mimi nilikuwa navaa nguo hata siku 6, siku 5. Si lazima. Si lazima kama umeenda umelala kwa mwanaume, unaoga hii yenye tunaitanga passport na hiyo sasa ni hivyo. Nguo ya ndani si lazima uvae. Juu hauna ya kubadilisha, utafanya aje? Maisha imekuwa mbaya zaidi. Sasa hiyo mama akakuja akaniletea manguo. Akanileteanga trouser na top na jacket. Na akaniambia twende kwa reli, akaenda akanibaia nguo mbili za ndani, akanibaia bra mbili. Tukaoga. Na kutoka hapo akanitoa hapo na akanipeleka kwa church. Tukaenda kwa church, tukaenda tukaongea na pastor. Pastor akaniombea. Pastor John akaniongelesha. Na kutoka hapo nikaamua kuchange.
Ukarudia dawa?
Na kutoka hapo ndio nilianza madawa. Na kutoka hapo hata kama nakosanga, natokanga natafuta kibarua, napata kidogo, nimerudiana na watoto wangu, hata kama maisha ni ngumu, nang'ang'ananga mkono wao. Natokanga nikipata hata kama ni 10, tunakula hiyo, tunalala.
Mam, ukiangalia maisha ambayo umepitia ndani hii ya mateso yote, nini ambacho wewe hufikiria kuhusu watoto wako? Ukiangalia watoto wako na ndio wanafanya sana, unajituma sana kwa hizo njia zote mpaka ukafika mahali ume give up, unafikirianga nini? Juu kwa sasa umetoka kule na umepitia hii yote.
Mimi ile kitu nafikirianga kuhusu watoto wangu, nilikuwa nawatakia maisha mzuri, na nimejaribu kung'ang'ana sana wapate, lakini ikashindikana. Juu sina mtu wa kunishikilia, sina mtu wa kunipea support, sina mtu wa kunishika mkono, niko tu mimi peke yangu, mimi na mimi. Sasa mpaka hapo hata watoto wangu si sema nafikirianga nini kuwahusu. Juu kijana alikataa shule, akaniambia mamu, mpaka hapo umechoka, mamu, mpaka hapo umeaswa sana, somesha Esther. Na alikataa akiwa form 2. Sasa chochote kufikiria kuhusu watoto kwangu inakuanga mzigo.